Ayubu asikia kuhusu Mungu kupitia kusikiliza kwa sikio. Ayubu sura ya 9 mstari wa 11, ona, anapita karibu na mimi na simuoni. Anapita kwenda mbele pia, lakini siwezi kumwona. Ayubu sura ya 23 mstari wa 8 hadi wa 9, tazama, nasonga mbele, lakini hayuko huko, na nyuma, lakini siwezi kumwona. Kwa mkono wa kushoto ambapo yeye hufanya kazi, lakini siwezi kumwona. Yeye hujificha mwenyewe katika mkono wa kulia kiasi kwamba siwezi kumwona. Ayubu sura ya 42 mstari wa 2 hadi wa 6, najua ya kwamba wewe unaweza kufanya kila kitu na ya kwamba hakuna wazo linaloweza kuzuilika kutoka kwako. Ni nani yeye anayeficha ushauri bila maarifa? Hivyo nimesema neno nisilolifahamu, vitu vilivyo vya ajabu sana kwangu ambavyo nisivyovijua. Sikiza na kusihi, nami nitazungumza. Nitauliza kutoka kwako, nawe useme kwangu. Nimesikia kukuhusu kwa kusikia na masikio, lakini sasa jicho langu la kuona. Ndiyo sababu najichukia na kutubu kwenye mavumbi na majivu. Ingawa Mungu hajajifichua kwa Ayubu, Ayubu anauamini ukuu wa Mungu. Nguvu za maneno haya ni nini? Je, yupo yeyote aliyetambua kwamba kunao ukweli hapa? Kwanza, ni vipi ambavyo Ayubu alijua kwamba Mungu yupo? Kisha, ni vipi alivyojua kwamba mbingu na ardhi na mambo yote yanatawaliwa na Mungu? Kunacho kifungu kinachojibu maswali haya mawili. Nimesikia kukuhusu kwa kusikia na masikio, lakini sasa jicho langu la kuona. Ndiyo sababu najichukia na kutubu kwenye mavumbi na majivu. Kutokana na maneno haya tunajifunza kwamba badala ya kumwona Mungu kwa macho yake mwenyewe, Ayubu alikuwa amejifunza kuhusu Mungu kutoka kwa hekaya. Ni katika hali hizi ndipo alipoanza kuitembea njia ya kumfuata Mungu na baadaye akathibitisha uwepo wa Mungu katika maisha yake na kati ya mambo yote. Kunao ukweli usiopingika hapa. Ukweli huo ni upi? Licha ya kuweza kufuata njia ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu, Ayubu alikuwa hajawahi kumwona Mungu. Katika haya hakuwa sawa na watu wa leo. Ayubu alikuwa hajawahi kumwona Mungu. Matokeo yake ni kwamba ingawa alikuwa amewahi kumsikia Mungu, hakujua ni wapi Mungu alikuwa au ni vipi Mungu alifanana au ni nini ambacho Mungu alikuwa akifanya. Haya yote ni mambo ambayo ni ya kibinafsi. Tukiongea bila mapendeleo, ingawa alimfuata Mungu, Mungu alikuwa hajawahi kumwonekania yeye au kumzungumzia yeye. Je, huu si ukweli? Ingawa Mungu alikuwa hajaongea na Ayubu au kumpa amri zozote, Ayubu alikuwa ameuona uwepo wa Mungu na kutazama ukuu wake miongoni mwa mambo yote. Na katika hekaya ambazo kwazo Ayubu alikuwa amesikia kumhusu Mungu kwa kusikia kwa sikio, na baadaye alianza maisha ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu. Hizi ndizo zilizokuwa asili na mchakato ambao Ayubu alimfuata Mungu. Lakini haikujalisha ni vipi alivyomcha Mungu na kujiepusha na maovu, Ni vipi ambavyo alishikilia uadilifu wake, bado Mungu alikuwa hajawahi kujitokeza kwake. Hebu tukisome kifungu hiki. Alisema, ona, anapita karibu na mimi na simuoni, anapita kwenda mbele pia, lakini siwezi kumwona. Yale ambayo maneno haya yanasema ni kwamba Ayubu huenda alihisi Mungu karibu naye au pengine hakuhisi. Lakini alikuwa hajawahi kuweza kumwona Mungu. Kunazo nyakati ambapo alifikiria Mungu akipita mbele yake au akitenda au akimwongoza binadamu, lakini alikuwa hajawahi kujua. Mungu humjia binadamu wakati ambapo hatarajii. Binadamu hajui ni lini Mungu atamjia au ni wapi anapomjia yeye, kwa sababu binadamu hawezi kumwona Mungu. Kwa hivyo, kwa binadamu Mungu amejificha kutoka kwake. Imani ya Ayubu katika Mungu haitikisiki kwa sababu ya ukweli kwamba Mungu amejificha kutoka kwake. Katika kifungu kifuatacho cha maandiko, Ayubu anasema, tazama, nasonga mbele, lakini hayuko huko, na nyuma, lakini siwezi kumwona. Kwa mkono wa kushoto, ambapo yeye hufanya kazi, lakini siwezi kumwona. Yeye hujificha katika mkono wa kulia, kiasi kwamba siwezi kumwona. Katika simulizi hii tunajifunza kwamba katika hali alizopitia Ayubu, Mungu alikuwa amejificha kutoka kwake wakati wote huo. Mungu alikuwa hajajitokeza waziwazi kwake na alikuwa hajamzungumzia waziwazi maneno yoyote, lakini katika moyo wake Ayubu alikuwa na ujasiri wa uwepo wa Mungu. Alikuwa siku zote ameamini kwamba Mungu huenda anatembea na yeye au huenda anatenda akiwa kando yake, na kwamba ingawa hakuweza kumwona Mungu, Mungu alikuwa kando yake akitawala mambo yote kumhusu yeye. Ayubu alikuwa hajawahi kumwona Mungu, lakini aliweza kuwa mkweli katika imani yake, jambo ambalo hakuna mtu yeyote aliwahi kuweza kufanya. Kwa nini watu wengine wasiweze kufanya hivyo? Ni kwa sababu Mungu hakuongea na Ayubu au kumwonekania, na asingekuwa ameamini kwa kweli, asingeweza kuendelea wala asingeweza kushikilia njia hiyo ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu. Je, huu si ukweli? Unahisi vipi unaposoma kumhusu Ayubu akisema maneno haya? Unahisi kwamba utimilifu na unyofu wa Ayubu na haki yake mbele ya Mungu ni kweli na wala si kupiga chuku kwa upande wa Mungu? Ingawa Mungu alimshughulikia Ayubu kwa njia sawa na watu wengine na hakujitokeza wala kuongea na yeye, Ayubu bado alishikilia uadilifu wake, bado aliamini ukuu wa Mungu, na isitoshe, mara kwa mara alitoa sadaka za kuteketezwa na kuomba mbele ya Mungu kutokana na hofu yake ya kumkosea Mungu. Katika uwezo wa Ayubu wa kumcha Mungu bila ya kuwahi kumwona Mungu, tunaona ni kiasi kipi alichopenda mambo mazuri na ni vipi imani yake ilivyokuwa thabiti na ya kweli. Hakukana uwepo wa Mungu kwa sababu Mungu alikuwa amejificha kutoka kwake, wala hakupoteza imani yake na kumkataa Mungu kwa sababu hakuwahi kumwona yeye. Badala yake, katikati ya kazi ficha ya Mungu ya kutawala mambo yote, alikuwa ametambua uwepo wa Mungu na akahisi ukuu wa Mungu na nguvu za Mungu. Hakukata tamaa katika kuwa mnyofu kwa sababu Mungu alikuwa amejificha, Wala hakuiacha njia ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu kwa sababu Mungu alikuwa hajawahi kumwonekania. Ayubu alikuwa hajawahi kuuliza kwamba Mungu aonekane waziwazi kwake ili kuthibitisha uwepo wake, kwani alikuwa tayari ametangaza ukuu wa Mungu miongoni mwa mambo yote na aliamini kwamba alikuwa amepata baraka na neema ambazo wengine hawakuwa wamepata. Ingawa Mungu alibakia amejificha kutoka kwake, imani ya Ayubu kwa Mungu haikuwahi kutikisika. Hivyo alivuna kile ambacho hakuna yeyote aliwahi kuvuna: kibali cha Mungu na baraka za Mungu.